Wa hivi punde kujitoza ulingoni chini ya nyumba ya DAP-K ni Daniel Mogoria Nyongesa na Daktari Isaac Omeri wakiwania ugavana na kiti cha ubunge wa Nambale mtawalia. Awali chama cha DAP-K kilikuwa kimemzindua aliyekuwa meneja mkurugenzi wa hazina ya kilimo AFC Lucas Meso kuwa muwaniaji wa ugavana wa Busia kwa tiketi ya chama hiki cha Chui, ila kujiunga kwa Mogoria na DAP-K kutoka ODM ni mwanzo wa kivumbi cha kusaka tiketi ya DAP-K ya ugavana wa Busia.
Katika kinyang'anyiro ya ugavana wa Busia mwaka wa 2022, nadhani mimi ndiyo kijana ambayo umri ni kidogo ukiwaangalia kwa wengine wote. Mimi niko katika orofa wa 5 na hao wengine wako katika ghorofa ya 8, wengine wako ghorofa ya 7. Sina wasiwasi ya kuogopa kinyang'anyiro ambayo itakuja mbele kati yangu pamoja na MD Meso. Sina wasiwasi yoyote, ninajua vile nitambwaga na huyu atabwagwa asubuhi mapema, na usipochunga atatoroka kabla siku ya nomination.
Mogoria ambaye kabla ya kujitosa siasani alikuwa afisa mkuu wa elimu na mafunzo ya anuwai katika kaunti ya Busia, anasema kuwa kutokana na uzoefu alionao katika uongozi na siasa, iwapo atatua uongozi wa kaunti hii atazingatia sana kuimarisha kipato cha kaunti, kuimarisha miundo msingi hasa barabara kuu ya Malaba Mundika ambayo hukumbwa na msongamano mkubwa wa lori za mizigo pamoja na kupambana na ufisadi katika kaunti hii.
Changamoto, nikisharekebisha hiyo changamoto, utaona the same people wakitupatia matunda ile haujaona. Hiyo nakuhakikishia kwa sababu ninaielewa shida iko wapi. Kenha since 2014 has been playing ping and pong games with the county government of Busia. I want to believe I will do the lobbying to ensure that the dual carriage from Busia town to Mundika will be completed within the first 3 years, so long as the government provides us the funds that they have always given us.
Mwenzake Omeri ambaye atamenyana na Anton Buluma katika mchujo wa tiketi ya eneo bunge la Nambale kwa chama hiki, anasema yuko tayari kumenyana na yeyote yule na kushikilia kuwa kwake kipaumbele ni kuhakikisha hali ya maisha ya wakazi wa Nambale imeimarika ikilinganishwa na ilivyo sasa.
Busia na constituency yetu tunapata kwamba kilimo ndio nguzo, na tunataka kuhakikisha kwamba ile kilimo ambayo inatokea tunafanya ile inaitwa industrial farming. Hiyo industrial farming tunapata kwamba vile vyakula ambavyo vinatoka hapo vinaweza kusaidia both kwa upande wa chakula na pia uuzaji. Kuna viwanda vyetu kama vile vya miwa na pia kuna uwezo wa hiyo eneo letu kuweza kukuwa na industrial farming. Kwa hivyo mimi nitaangalia hayo. Alafu jambo lingine nitataka kuangalia kwamba employment kwa vijana wetu. Vijana wengi wanamaliza shule, wengine wanamaliza polytechnics na hawana mahali pa kwenda. Lengo langu ni kuja na ile inaitwa cottage industries katika hilo eneo. Tuweze kupata cottage industries mbili tatu ambazo zinaweza kuajiri watu wetu. Tunataka kusupport sana vijana wetu na vikundi vya kina mama ambao ndio msingi katika jamii zetu. Kwa hivyo hizo tu ni baadhi chache ya sera ambazo nataka kuweka, lakini zaidi ya hayo pia nataka kuangalia upande wa afya.
Vyama vya kisiasa vikitarajiwa kufanya mchujo yao katika mwezi Aprili, tayari joto limeanza kuwapanda baadhi ya wagombea walio na hofu ya kutofaulu katika kura za mchujo, japo uongozi wa chama cha DAP-K umesisitiza mara si moja kuwa licha ya idadi kubwa ya wawaniaji wanaojiunga na chama hiki, mchujo wao utakuwa wa haki na huru kwa wote. Emmanuel Kilong'i, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Nairobi.